Tuko majira ya saa 9 saa za Afrika Kati, ni 10 majira ya Afrika Mashariki. Hii ambayo uko unasikiliza ni Baraka 1 TV, kipindi ni habari na maelezo. Niko na Roger Seko Rafael.
Na asante sana, tunakaribia ndani ya studio ya Baraka 1 TV kuja na kipindi cha habari na maelezo.
Katika yale ambayo tutayazungumza ni kwamba ofisi ya ANR imeweza kuchomwa moto maeneo ya Bashu, ikiwa mpaka sasa hivi watu wanajiuliza nini ambacho kilitokea, lakini tutakwenda kusikiza ukweli halisi uliosababisha moto kuweza kuwaka. Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo anaonekana ndo meilleur stratège mba politicien yote ya RDC.
Ndio.
Depuis RDC iko apare Lumumba, hakuna strategie mwingine mwisho kutokea Mkongo kama Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Na vile vile tutazungumzia kuhusiana na fact ambayo imetokea, inasemekana maeneo ya Kashongo, kisi ulisema Kashongo kuna sadikia kwamba kuna kambi ya kijeshi yenye iko inatengenezwa ya M23, lakini bado hatujakuwa na uhalisia wa hilo swala.
Ndio.
Tutazidi kulifuatilia tuweze kupata uhakika ndani yake, na vile vile kinachoendelea cha nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kati ya serikali ya DRC na serikali ya Marekani, Umoja wa Ulaya na Umoja wa Mataifa, wote kwa pamoja wanaendelea kusisitiza kuweza kuondoka kwa vikosi vya Rwanda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku Rwanda ikimteua James Kabarebe kuwa mbadala wa Kagame endapo itatokea kwamba Kagame anapoteza maisha ama anakuwa ampeshe kazi yoyote ile, Kabarebe anachukua.
Ndio. Ndio.
Sasa watu wanajiuliza, ukisema Kabarebe na Kagame ni wale wale, hakuna tofauti, logike ile ile, shughuli ni zile zile.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kutakuwa mambo yako vile vile. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka 1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata matangazo kila wakati. Matangazo haya pia unayapata kupitia Mutula FM kutoka huko maeneo ya Shabunda, na usikose pia kutembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na baadhi ya matukio ya yote ambayo yako nazidi kurindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuanze na taarifa hizi. Tugusie kwanza swala la kambi ya kijeshi. Kunasemekana kwamba maeneo ya Kashongo kumefunguliwa kambi la M23 Red Tabara FNL, maeneo ya Kashongo, groupement ya Bashimukinji, sekta ya Itombwe, tarafani Mwenga, jimboni Kivu ya Kusini. Mpaka sasa hivi serikali haijathibitisha hilo swala, lakini bado lipo kwenye wasiwasi mkubwa wa raia wa hayo maeneo. Wanasema tumeona ujio wa magaidi wa M23 na wameweka kambi kubwa hapa ambayo itasaidia kwa upande wao kuweza kuravitae mafunzo na pia kuravitae wale wenye wako maeneo ya Minembwe na sehemu zingine.
Wa kufanya mafunzo.
Hili swala pia likiwa linatia hayo maeneo katika wasiwasi mkubwa. Utafahamu maeneo ya Fizi, Mwenga na Itombwe ni sekta ambazo ni sekta yenye kuwa katika hatari kubwa ya uwepo wa magaidi wa M23.
Ndio.
Twirwaneho na M23 wako na vitu vile tofauti.
Ndio.
Kitu cha kwanza ni kwamba Twirwaneho wao hawataki kushuka chini, lakini M23 wanalazimisha Twirwaneho washuke chini.
Ndio. Washuke. Ndio.
Nikisema kushuka chini ina maana kushuka tuseme point zero, washuke Bilalo mbili, waingie Wamlema, waje Kichula, Mkera, Itota.
Baraka. Ndio.
Tukichukua njia ya Baraka ifo wafike Ananda.
Ndio.
Pale Ananda SWAT wanaweza kushuka, wanapita njia za kutokea mpaka maeneo ya nani wapi hapa Sebele, no, Sebele inakuwa iko ni mbali, Malinde, maeneo ya Malinde.
Ndio.
SWAT wanashukia nyuma ya Itota, wanashukia ku Terre Rouge, wanakia kushukia wapi Katanga.
Ndio. Ndio.
SWAT waende na njia ya moja kwa moja route Mwenga hiyo mpaka wafike Fizi Centre.
Ndio.
Fizi Centre kuna barabara ya RN5 ambao watashuka tena mpaka waje Malinde Katanga.
Ndio.
Ndio.
Tena Fizi hapo hapo kuna barabara ya kushuka mpaka kufika Sebele.
Ndio.
Sebele unaenda mpaka Nemba hivi ti mpaka utafika Makazimia nafasi nyingine. Sasa huko kote Twirwaneho wanajua kwamba huku ni kwenye kinywa cha mamba.
Cha mamba.
Unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo tukishuka huku tunakwenda kuishia huku.
Ndio.
Sasa M23 wao sababu ndo wako wanaongoza hii operation ya huko juu, wanataka kuwalazimisha waseme wao ndo wanatakiwa tu washuke, na kama sio wao kushuka, basi watachukua Twirwaneho wawatoe mangambo za Minembwe wawapeleke Nord Kivu, kisha RDF ndo wabakie kule Minembwe washuke. Ndo chanzo cha ile kambi ambayo inasemekana, licha kwamba hatujakuwa na udhibitisho sahihi, lakini inasemekana kwamba ile kambi itaservire juu ya kuwapatia mafunzo na kuwaintegre. Banataka kufanya ile integration kwa kuwatoa mu Twirwaneho kuingiza mu M23 RDF.
M23.
So hiyo yote ni mipango yenye iko inafanyika huko milima ya nyanja ya juu.
Niseme kwamba M23 iliwahi kupata perte ya mingi sana wakati walikuwa wanataka kufoncer maeneo ya Pemba huku maeneo ya Luanga, wakapataka perte ya mingi sana. Na hii turu ndio kataka wako nataka waenda malizishe sasa Bagumino Twirwaneho. Sasa oro hii inaweza leta fujo kubwa sana, na wewe itakuwa ni faida kwa serikali kwa sababu akimalizana wao mwenyewe inapunguza effectif yenyewe wazalendo wanaweza punguza hata, lakini ndio hivyo me M23 gisi lishindwa kai, sidhani kwamba watakuwa na akili tena kusema washuke tena katika hiyo maeneo yenye wako wanahitajia, sio gisi ulisema hiyo maeneo yote, lakini wao sio logique yenye wako wanataka, sababu gisi hapo juzi kulikuwa mapambano hiyo siku zinaisha ya hapo maeneo ya Natulonge Malulimba kule na huyu Ngoma Nzito.
Yeah.
Hiyo yote ni njia ya kuonyesha kwamba ukifuata situation geographique na ufuate ligne gisi wao wanataka kwenda, ni njia kusema washuke directement mpaka maeneo ya Kalemie, na ukishuka kule Kalemie ndio wataangalia jinsi watapata ravitaillement na waangalia jinsi kama wataendelea mpaka na wataendelea maeneo ya Lubumbashi.
Na M23 hawajawahi kufika Lulimba.
Hawajawahi, ndio.
Lulimba hawajawahi kufika Lulimba. Juu ukifika Lulimba DS unakuwa huko pembeni ya Manyema.
Ndio.
Ukiwa Lulimba hapo tayari unaenda luko ushapita Fizi kote hivyo unaanza enda Lulimba kwa barabara ya kwenda Misisi na ya kwenda mpaka uingie mu territory ya Manyema.
Ndio. Ndio. Ya Maniema.
Kwa hiyo hawajawahi kufika pale na wako wanahofia kwenda pale juu, wanajua wakishuka tu baingie mu sektere ya juu mara mingi biko nafanyia fujo mu sektere ya Itombwe, bakienza mu sektere ya Nganja, sektere ya Mtambala, kule ndo kwao na mai mai.
Hawajawahi. Ndio. Nganja ya basi. Ndio.
Kama unasikia mai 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 ni kule. Bakivuka pale baanze kamata Manyema, bakutanane na Bambuti.
Ndio.
Unaona? So biko na safari ndefu sana. La hii yote huu kimya wote ambao wako na mpaka sasa hivi wako wanasuka strategie za corruption.
Ndio.
Corruption watamcorrompre nani, nani kwa fasi gani, nani kwa nafanya nini.
Wanaloba appui yao kwa wale wa diaspora wao wenye wanawasaidia.
Ndio mpaka sasa hivi ukiona M23 Twirwaneho wanafanya mwezi wanatulia, wako wanakusanya fond.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakishapata tu fond paf za kufinancer hapa basoda yetu ba FARDC bagepari na banani, ni rahisi sana.
Ndio.
Bakipata fond ama fond zikitoka kwa Hippolyte Kanambe, kwa Boju Kanambe, franga zake sasa hivi hazitumiki kutokana na masanction, na Etats-Unis imesisitizia yeyote mwenye atatoa témoignage ya hata un franc kwamba Kabila iko natumikisha un franc ya nani $1 iko na recompense ya kombe ya $100,000 kama sikosei.
Ndio. Ndio. $100,000.
Ukitoa tu kwamba nimeona transaction ya Kabila anagusa dolari huko na banakupatia $100,000 kwa kuweza tu kushuhudia kwamba niliona.
Ndio. Ndio.
Donc haruhusiwi kugusa, na watu wake wote wenye wako na ile entreprise zake wote wako bien identifié.
Ndio.
Kwa hiyo kupata fond inabidi zikuwe zinapitia jinsi wanatumikishaga wa Twirwaneho ile ma association zabo na ma fondation zabo ikiwemo Peace Amahoro Association.
Ndio. Ndio.
Na hapa tuko na ma association za mingi za Banyarwanda ziko zina œuvrer kwamba ziko zina œuvrer kusaidia communauté, lakini wanatumia njia ile ile kwenda kufournir ndugu zao. Kwa hiyo ni Ni ngumu sana kusema kwamba wanaweza kupenetrate na kufika hayo maeneo ambako wako wanazamiria kuweza kwenda. Na swala la mzee wa nchi, nazungumzia Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Kuna nakala moja hapa inabidi nisome, inasema hivi: Félix Tshisekedi peut être le plus grand stratège dans l'histoire de la politique congolaise.
Ndio.
Dans le calme, il a réussi avec succès à neutraliser Joseph Kabila politiquement.
Ndio.
Il a affaibli Moïse Katumbi politiquement. Aujourd'hui, il est dans l'observation de détruire la coalition C64. Naisha kwa détruite.
Hapana, ya kwa détruire. Sana ukidétruire opposition, sasa nchi itabakia bila opposition.
La coalition C64 a déjà été détruite. Kuna ni kutoka tu mwa nani Alain Bolodjwa mu C64 na kuanza kurévéler masecrets, kumbe yeah.
Ndio.
Ngoja nisome hapa afu ndio nikiwa ni revenir hapa. L'opposition congolaise est affaiblie par la stratégie efficace de Félix Tshisekedi, pendant que les adversaires multiplient les grandes coalitions pour lui combattre. Félix observe les forces, leurs techniques, leurs ambitions, leurs contradictions, puis il entre dans la lutte de les maîtriser politiquement. Félix est stratège plus que opposant à épileptique du Congo et ne savent pas même les ambitions de la politique. Il pense de prendre les armes, c'est ça la politique.
Ndio.
Sasa turudilie hapa kwa swala la C64. Unaona mu C64 muko problème na marévélations zimekuwa zikitoka nyingi.
Na unajua ni kwa nini ilikuwa créé so C64? C64 ni coalition ya ba opposant yenye iko tu na objectif ni moya, kumukatiliza Felix na manda, na ile option yake ya kusema afanye changement, révision, modification ya constitution.
Ile
Manake kama Felix atakubali kwamba changement ya constitution haitakuwa tena, manake pale ile coalition itakuwa tena na kazi vinaishia pale, kila mtu anakamata ma intérêt zake juu bale ba opposant walikuwa réunis juu ya kuonyesha kwamba objectif ya bote pamoja, anakatala changement ya constitution, wakati wanajiréunir. Mais à part ile, kama ile option ya changement ya constitution kiisha, ile sujet haiko tena d'actualité, kila mtu anarudilia ma intérêt zake.
Unaona sasa dossier kwaye aba opposants bote, tuanze na Martin Fayulu.
Ndio. Ndio.
Martin Fayulu alisema que une fois élu le président atachanger constitution.
Ndio.
Alisema hivyo.
Mu quel contexte sasa?
N'importe quel contexte, yeye akiwa tu élu président atachanger constitution.
Unadhani kwamba wananchi waweza kukubalia?
Ni Martin Fayulu ule.
Ndio.
Jean-Marc Kabund alikuwa mu UDPS.
Ndio.
UDPS walisemaga hii constitution ya babelligérants sie hatuikubali, tukikamata pouvoir tutachanger constitution. Na mwanzo wa mandat ya UDPS ilikuwa ni moja kati ya maneno ya Jean-Marc Kabund.
Ndio.
Iko mu C64. Akina Alain Bolodjwa alikuwa mu PPRD, aliweza soutenir hii constitution na mpaka akajiita yeye ni Josephiste.
Ndio. Josephine, ndio.
Yani sio kabiliste, yeye ni Josephiste.
Ndio.
Ile leo iko contre Kabila. Wakina nani, Delly Sesanga, un rebelle, ancien rebelle, sawa, mwenye aliparticipaka naye pia mwii constitution wakati alikuwa élu hapa mu mandat ya kwanza akajurer kuweza kuingia mu changement ya constitution.
Ndio. Ndio.
Iko na parti politique inaitwa nini?
Delly Sesanga, Envol.
Envol.
Ndio.
Ya
Envol ya Delly Sesanga.
Est-ce que Envol haiko ya nani, ya Muzito?
Adolphe Muzito, hapana. Ya Muzito Nouvel Élan.
Nouvelle la, okay, Envol, ça va.
Ndio.
Ya Envol ya Sesanga.
Ndio.
Sasa hii Envol moja kati ya manani zabo za kisiasa ile mupolitiki wanaitaga ile manini, ile macahier de charge, ilikuwa ni aussi changement ya constitution.
Ndio.
Sasa nini kilitokea hapa? Wote Felix anawadribble juu Felix yeye anajua ambition zabo, anajua point fort yabo na anajua point faible yake.
C'est pourquoi simaka ni opposant na nzala.
Felix alikuwa ku Opposition pendant 38 ans, 37, 38 ans. Donc hii ma stratégie zote za kupatia bakuluna bafanye fujo, za kujichana na mawembe aseme balitupiga, vyote Felix balifanyaga ba UDPS.
Ndio.
Hakuna kenye bajui hapo. Sasa hawa jamaa sawa walisikia kwamba dialogue itafanyika, bakasema tuliorganiser mamarche na ile mamarche tulidépenser franga zetu, il faut serikali iturudishie zile franga zetu zenye tulifanya maandamano.
Ndio. Zenyewe tulifanya maandamano.
Ndio maana nikwambia watu mnaendaka ku maandamano, mnaenda kufa bure. Bokende manifestation bokokufa pamba, bandeko na bino bakozwa banini ba blessure, bakozanga moyen ya kosomba bakisi. Mais bapoliticien ebo biko na maambition zabo ziko ni individuel.
Ndio.
Banasema sie baturudishie franga zetu zenye tulifanya hii mamarche, donc hii madémarche zote za manifestation zote na zinafika mu mamilioni ya dola.
Ndio, préparation na vingine Ya dola.
Sasa ile franka gisi bataigabula, sasa ndo shida ikatokea pale.
Ndio.
Bakasema parmi nous huko wenye wakuwa banacotiser nini michango ya kuandaa marche na kulipa watu wenye watakuwa kwa maandamano, y compris nani Alain Bolodjwa.
Ndio.
Kwa hiyo mwizi franga hatapata.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Ndio chanzo cha C64 kuanza kuvunjika. Benye balichanga banapenda bapate franga za mingi, benye bakuchanga wanasema yebo abatapata, na yebo balikuwa wanachangia kutuma watu baende baoneshe ile full juu opposition yeye akikusanya watu hata kama aliwalipalipa bakishafika tu full ni ya mingi, anaona ke aliréussir.
Ndio. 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 Ndio.
Ile ndo problem, ndo maana banasema kwamba Felix ni stratégie wa hali ya juu. Aliwauliza tu mnataka ngapi ili tuweke mambo sawa.
Ndio.
Mamilioni ndio walitaja, mamilioni ya dola.
Ndio.
Yeah. Kongo iko na shida sana. Mamilioni ya dola ndio wenyewe walitaja ili waweze kufidia. Haya, depuis pale ushasikia rais anazungumzia juu ya constitution?
Constitution hapana, isemi tena.
Ushasikia baopoza wanasema juu ya marche?
Basha nyamaza.
Juu ya nini?
Nilikuwa nasikia le 12, le 12 ni kesho.
Si kesho?
Mais le 12, mais opposition ilikuwa nasema kama selon un membre wa opposition mwenye nilicontacter hapa juzi hapa Uvira, alisema kwamba anasubiri confirmation itakuwa le 12, yani kesho ndio opposition itajirenoncer tena par rapport na marche, ikiwa kwamba itakuwa bien maintenue ama haitakuwa maintenue. Mais selon gisi hali jinsi inavyoendelea kufuatana na watu kuzungumza, iko sawa vile marche itakuwa.
Hapa marche hakuna. Juu kwanza eo peke kati yao kwanza biko na conflict, nani mtabeba franga za mingi, nani mwenye akubeba, nani mwenye hata changa.
Ndio.
Sasa ifo kwanza Felix anabapa kwanza muda bamalizane kwanza ebo kwebo ebo peke kwanza. Usisahau pia Jean-Marc Kabund alitoka mu prison ku grâce présidentielle.
Ndio.
Donc kutoka yake mu prison huko vitu vyenye alisigner na pouvoir en place na Felix, mwambia nitakulibérer lakini uende ujue rôle kwa opposition.
Ndio. Ndio.
No, donc iko na jouer double jeu, anakuwa na opposition huku serikali iko inampa lari kana ni Kabund.
Ndio. Ndio.
Tena anazikula mbaya, anakula franga za Felix na franga za Kabila na franga za Katumbi.
Ndio. Ndio. Zote nakusanyisha.
Unaona, kisha siri na mipango yote yenye iko natoka mule mu C64 inafika ku présidence bila hata problème.
Une des raisons ilitumanaga mimi najiuliza pourquoi Jean-Marc Kabund alitoka mu prison akisha après 2 jours akapata mavoyage za mingi, aende Belgique aonane kama na prince kama nani, akatoka Belgique akaenda Angleterre, Etats-Unis, akarudia. Zile franga alizitosha wapi?
Si ndio hii hapo, ndio hii yenye iko pale kwamba kila kitu Felix ni strategy, anajua gisi ya kuaffaiblir ba
Yote kama ndio. Ndio. Et en politique aussi tous les coups sont permis. Wacheza jeu ya ping pong huku wanasemaka diviser pour bien régner.
na siasa
Maanake kule wanachesha ile pesa inakuwa sasa vile inawavuruga kichwa, wanaanza kukutana wao kwa wao, na wengine wanaweza vujisha siri yao ya kisiasa ambayo walikuwa nayo.
ile ndo siasa yenye iko hivi. Unajua franga za Moise Katumbi washawahi kuzipigania tena mwii C64. Moise Katumbi anatuma franga zinakuya, banaanza kugabulana gisi batabeba, oh mie ndo president, oh mie ndo nani.
Ndio.
Zile franga zika create problem mpaka zikafikia hatua benye balenda leta zile franga busiku saa 7 ya usiku, kila mtu akarudia kwake iko na $200, $200 plus ya $200,000.
Ndio.
Mais mwenye aenda beba zile makuta balikuwa 5 personnes.
Ndio.
Kila mtu akaenda iko na desa desa. Bakajinamate kwa nini tunaenda beba hizi franga za mingi hivi tukazifikisha tena ku siège ya Jean-Marc Kabund.
Ndio.
Baadaye kusikia sema benye balileta franga balipewa kila mtu 2000 2000. Unaona?
Ndio.
Wasema hapana, sisi tulipewa ndo desa desa. Mekule wanasema mubijabo 2000 2000.
2000 2000.
Donc kifupi ni kwamba tuko na bapoliticien baopposant, tuseme bo tute tubote en général na wenye biko na pouvoir na wenye ni bamwizi wewe. Tuko na bapoliticien mu Congo benye banakuwaga biko naangalia ni maintérêts zabo tu.
Ine de option inakuwa natumana Congo vraiment uongozi hauongoki kwa sababu ya hiyo hiyo détournement.
Hiyo
Même benye bako ku pouvoir en place bana détourner kila siku, voire même ine de raison ya kusema kwamba hii dossier ya Frivao, imagine
Angalia dossier ya Frivao Gisiku. Kumbe
milioni ba victime hivi hivi, kameme wewe mtu mzima uko na milioni ya pesa kule franga za mayatima, victime ya guerre.
dossier kwanza unakumbusha hiyo dossier. Hii dossier nilifuatilia kwa karibu sana.
Ndio.
Niko naisikiliza, sikuwa napenda kuingilia kati, lakini sasa nikiingilia kati na nikagundua kwamba moja kati ya makosa yenye walifanya ni viongozi wa vyama wanafanyaga vitu bila wakubwa wao wa vyama baadhi kujua.
Ndio. Ndio.
Sitaki nimsafishe Constant Mutamba, lakini wanachama wa Constant Mutamba walimuingiza Constant Mutamba mwi piège, na Constant Mutamba anaassume responsabilité ya makosa yenye watu wake walifanya.
Ndio.
Bo, hiyo ni moja kati ya principe za leader.
Constant Mutamba alikuja na parti yake inaitwa Nojek.
Nojek.
Ndio.
Akukuja nayo Nojek inakuaga juu aligombana ku présidence yake iko na Nojek.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alikuwa ile député national iko na Nojek.
Ndio.
Na alikuwa kwa tu iko hivyo. Sasa kimeta kusema ni nini? Watu wa parti ya Nojek une fois tu élu kuwa nommé ministre, ukaona hapo Uvira bureau ya Nojek ikasimama.
Ndio. Ndio.
Nous sommes derrière son excellence.
Ndio, wakati anakuwa ministre wa justice.
Sana kwa ministre hapo.
Ndio.
Ma province zote mabureau za Nojek zikasimama.
Zikalamuka.
Donc zikaanza kuviser nini? Déjà tuko na mtu kule mbele, maintérêts zao.
Supu.
Na muiyi Frivao bale ba victime be batoki bakuwa indemnisé, haiko ndo wenye walipata zile franga.
Ndio. Pesa. Ndio.
Wenye wanaweza kupata zile franga walikuwa ni bamembre ya Nojek.
Ndio.
Unasikia sasa nani balifanya pale?
Ndio.
Mutamba yeye hana kihabari.
Ndio.
Mais fédéral wa Nojek mu niveau ya Kisangani sasa biko nafanya maenregistrement, banaanza kuwa na kamata batu ya Nojek wanaingiza, kila mtu mmoja wa Nojek anapata $1000 ya kuwa indemnisé.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mais victime en soi anapata $200. Unaelewa?
Ndio.
Kisha sasa nani PCA, président wa conseil ya administration ya Frivao ni mlemavu naye pia alikuwa victime wa hii mauaji ilifanyika Kisangani.
Ndio. Ndio.
Ule petit mwenye petit ambaye ni coordonnateur wa Frivao, petit ni Kinwa, alikuwa anafanya hii mamanyanga yote, wao ndo walikuwa na organiser hii madétournement zote.
Ndio. Ndio.
Wakati sasa Mutamba anakuja Kisangani kuja kutembelea wa victime, ndio ile wakati wafanya Genocost.
Ndio, Genocost.
Sana fika Kisangani anakia uliza baadhi ya walemavu baadhi ya watu wenye walikuwa kwa ile liste kwamba ni ba victime. Anamuuliza we ni nani na tuambie gisi ulipitika mwile kitu. Anajikuta kama mtu hajui.
Hajui, ndio.
Hajui
Na ange historiki ya kutunga uwezi ukaweza.
ya pale pale ni ngumu.
Ndio.
Tena uko devant autorité.
Ndio.
Lazima utachanganyikiwa.
Ndio.
Muongo utajulikana tu. Akauliza watu watatu. Akakuta wote hawajui.
Hawajui.
Donc waliwekwa tu pale mwende mpokee lari.
Hakuna hata ya kuonesha kwamba huyu alipata blessure ama nini.
Hakuna directement Mutamba akavunja ile kitu. Akasema mstope kwanza kutoa franga ku Rawbank.
Ndio.
Twende tufanye nini contrôle yenye iko physique na biometrique.
Ndio.
Na kuanzia leo kila victim alikuwa anapata $2000.
Dolari, ndio.
Ushaelewa?
Ndio.
Sasa kuja kuangalia sasa ile dossier, Mutamba alikia ingia mu dossier déjà ile kitu iko nafanyika juu Uganda iliweza kufanya ile maréparation na Congo.
Ndio.
Mutamba bado hayakuwa nommé ministre.
Ndio.
So alikiwa kuta déjà ma détournement zishaanza kufanyika. Unaelewa? Na ule petit coordonnateur akadétourner plus ya 1 million de dollars.
Ndio. Ndio.
Nini dossier ya Mutamba ilikuwa mangukia hapa? Ni kwamba ule petit coordonnateur aliweza mettre en terme 50 000 dollars mu compte ya ministère ya justice bila Mutamba kujua.
Ndio. Ndio.
Kongo inatari. Selon président wa conseil ya administration ya Frivao anasema kwamba wakati tuko mu débat hapa hapa Kisangani mu palais ya justice, Mutamba alinyanyuka kwa kukiti na hasira kidogo ampige ule petit makofi.
Ndio.
Comment utamettre en terme 50 millions de dollars mu compte ya ministère ya justice bila mie mwenyewe kujua?
Ya Ndio.
Nani mwenye alikuruhusu hivyo? Ndio hii dossier ilimfuata na Mutamba.
Ndio.
Alikuwa anahamisha franga, anatia mnani mu compte ya bila kujua. Haiko yeye.
Ndio.
Unaona? Donc Frivao iko ni dossier moja yenye ukiangalia unasema kumbe Kongo hatuna mtu mzima ndugu yangu.
Ndio.
Hatuna mtu mzima. Bo, sijui kama Roger labda wewe.
Hakuna kabisa. Sasa sisi basi tutaniambia na wao uko mzima.
Mamilioni, wewe unaona mamilioni kwa baya. Sherehe mamilioni.
Tutajere vizuri tu.
Donc hii dossier ya Mutamba iko vile.
Ndio.
Sasa kwa nini Mutamba naye anashikiliwa sana? Ni kwa sababu Mutamba iko na makosa mawili.
Ndio.
Kosa lake la kwanza ni kwamba mu campagne yake, campagne présidentielle, aliweza sema atamfunga Paul Kagame.
Ndio.
Atamkamata Kagame na kumfunga.
Na kumfunga, ndio.
D
Na akatosha pesa kusema kwamba mtakaleta kichwa cha Kagame atapata franga hota.
atapata laha. DD atafanya guerre ya annexion.
Ndio.
Rwanda bataannexe mu Congo.
Ndio.
Itakuwa 27e province ya Congo. Ushasikia?
Ndio.
Na humu mu Congo kuanzia ku presidency, ku primature, ku assemblée tuko na baja ya Kagame.
Ndio.
Kuanzia mu majustice, ba juge, ba magistrat.
Ndio.
Biko ba magistrat benye balikuya mu mixage na brassage. Na wanafanya kazi kwa njia za Paul Kagame.
Ndio.
Sasa ukiangalia upeti na gisi tena anapewa justice. Basi hapa tutaisha y compris batu bazima, y compris bon si
Atatukimbiza. Na mezosi na ingine yenye inaweza kuwa ilichangia vile vile, alianza fungua pamwizi pale wenye baliba makuku manini, akafungula, alifungula Lubumbashi, Kinshasa, akafungula wale bamwizi wote wanaiba madosi wenye ukoleje. Akasema bakufunga ni hapa wa politicien yetu wenye bako wanakula banafanya ma détournement franc. Sasa samaki kubwa kubwa zianzie kwa wachi ndogo, hauna bahati.
Ile mwile angle ndo alikamataga akasema tutafungula mahakama ya badetourner be wanakula franga za umma.
Ndiyo.
Sasa ukiwakuta bale bale bazee ya mahakama ndo badetourner wa kwanza, ba ministre, ba député, ushushene ba premier ministre ou mama Judith Suminwa Tuluka.
Ndiyo. Ndio détourner. Wakasema pale tumchangamkie kabla hajavianzisha. Ndio. Ndio.
Mimi sionaki benye anafanya, sionaki benye anafanya ba ministre ya ba,
Anafanyaka alilancer cantine scolaire nani Kalemi, wanafunzi watakuwa wanaenda kula kwa masomo.
achana na ile basi banakula ni watu wangapi? Tu vois, il y a des choses mkongo yenye tukue tunaacha kwamba aliinaugure ka kitu kenye kataservir batu 100.
Ndio.
No, ile haina maana. Leo yuko mtu anaitwa Michel Bwami, 54 wa AFC M23.
Ndio.
Kwa video yake kama hivi kenye anafanya, sikia kisi iko anasema, aseme leo M23 inaleta sécurité na inaleta maendeleo mu vile ya Goma na Bukavu. Bukavu hatukosi kura 24 sur 24 heures.
Ndio.
Hatukosi maji 24 sur 24 heures. Ushasikia bana?
Ndio.
Bo, sio kwamba nasifia venye iko nasema, me anaongea point yenye inagusa watu wote. M23 ilikuwa Uvira, kura ilikuwa haikatiki.
Ndio.
Ushaona?
Ndio.
Maji ilikuwa haikatiki. Usafi ulikuwa ni kila fasi. Ushaona?
Ndio.
Sasa hii ni nini?
Maana yangu ni nini? Ni kwamba wakati tunafanya kitu kwa ajili ya manufaa ya watu walio wengi, ile ndo inakuwaga inahesabiwa, na utakuta maovu yako watu wataenda wanasahau juu vitu vingi vinatushia.
Ndio.
Mais kama sasa unakuta kwamba wewe unafanya kitu juu ya watu 10, wale wengine waishije? Tuko Muvira hapa kupata kura ni shida.
Ndio.
Mais kura iko.
Akuresha kwa na maturu Uvira.
Unaona? Kupata maji Uvira ni shida.
Ni maturu tena usiku, katikati ya usiku ipo iko ya.
Mais maji ni maji hapo. Sasa ona Goma. Goma wanapata kura. Mebiko msufrance moja ya hatari.
Ya ndio.
Ni watumwa. Wanapata maji, ni watumwa. Sawa? Hawana makazi, kazi zote ni kwenye Rwanda. Wananyanyaswa, wanateswa, hakuna sheria Goma na Bukavu.
Ndio.
Donc wanateseka zaidi licha ya kwamba wananufaika na vitu vichache vyenye kwao havina thamani.
Eske wananufaika kweli juu wanailipa na facture zinalipiwa pesa inaenda Rwanda.
Si ndio sasa, sinopo mekionekane kwanza.
Ndio.
Sasa hata kama wanalipa me franga wanazitoa, hawana kazi.
Ndio, hawana kazi.
Donc wanalazimika kufanya vya kufanya juu tu wasatisfaire wale wenye wanawatawala.
Ndio, na wao sasa ndio wakaweka kura yenye iko disponible kila wakati na mai iko disponible juu watoshe pesa vizuri.
Haiko juu ya kutoa pesa.
Ndio.
Ile ni namna ya gestion. Sawa?
Ndio.
Si tuko na gestion moya yenye iko mediocre. Ba politicien yetu ni watu wenye hawakuki na ile kutikiswa. Sasa Constant Mutamba alikuwa na batikisa.
Ndio.
Kiasi kwamba unajua nikifanya hivi sheria itanikamata. Kumbuka IGF kisi ilikuwa nafanya.
Ndio.
Nani mwenye ulikuwa unasikia nani service ya leta bana détourner wakati wa IGF? Ilikuwa ni rare des fois.
Ndio.
Kidogo tu IGF, kidogo IGF. So watu wanakuwa wako discipline. Gisi wanaanza kutoa vile vitu, unakuta sasa hivi ma détournement inaenda Privao. Petit sa ule nani coordinateur wa ni petit kama na ma vingtaine d'années.
Iko na vingtaine.
Ma vingtaine d'années. Sawa?
Ndio.
Ma vingtaine d'années. Mais iko na nyumba ya plus ya $50,000 Kinshasa. Na maime hadi nani pesa ya wa Privao anasema mtoto mdogo saa huyu.
Ndio.
Sawa?
Hajaoa hata.
Mwenye anazaliwa mu 1999 hivi.
Ndio.
Mie mweniko mu service yani ya leta miaka na miaka benye tulipata shida vita ya Kisangani. Ye huyo alikuwa bado angali na nyonya.
Ndio.
Meleo iko na maimmeuble Kinshasa. Alitoa wapi? Alitumika wapi?
Détournement, collaboration mzuri yeye na ministre wa justice, ndio.
Ushaona pale? Donc nani ba autorité yetu ile maakili iko sasa. Mutamba alikuwa anakuja kusafisha. Anasafisha wakina nani sasa? Ndo hao wenye walimtia mwi piège, ndo mpaka leo hii Mutamba iko anahangaikia mubitu vyenye wala hata yeye akukula.
Ndio.
Mais aussi kitu kingine yenye inatuponzaka ni nini? Ni ile kuassumer responsabilité.
Ndio.
Mutamba alijua kwamba parti yake Nojeke ndio ilimuingiza mwerere. Batu ya parti yake ndio walifanya mamanyanga huku na alikuwa anajua me akuba sanctionner
Na unajua kwamba parti yake ilisha mwavue kwamba washatia mwingine mwenye anasimamia hayo Nojeke kwa saa hizi.
à l'intérim.
À l'intérim juu ya nini? Ya kuto kupana parti yake ama kuonesha option yake vi ya hii contexte tulikuwa nayo ya changement ou révision ya constitution.
Ma parti politique
Bali mwambia jirenoncer, aseme oh, mimi sina ya kusema pale.
Ma parti politique za Mkongo zinafuataga intérêt. Hivi sasa intérêt yote iko kuinyosa. Sorry.
Hiyo kwenye sacré.
Intérêt yote iko kuinyosa.
Lakini bila vile tu mtu ambaye angepaswa kujiprononcer juu kama uko kwa shetani uko kwa Mungu, hakuweka neutralité.
Mutamba yeye iko na malogique zake. Ule ni mtu mwenye iko na malogique zake kabisa.
Ndio.
Lakini kosa alifanya ndo maana kuwa tofauti kati ya mimi na Mutamba. Mimi hata kama ni wewe Roger.
Ndio.
Tunakubaliana kwamba tutatembea 1 2 3. Wewe unaenda à la contre na ile. Enda kusacrifice na
Ndio.
Tumesema kwamba usikule franga za radio. Ukikula franga za radio uko na viboko 20 hadharani.
Ndio.
Utapigwa viboko na
Unapata, ndio.
Na Roger alikula.
Ndio.
Unaona? Mais hapa sema wewe unaona ni directeur anacharge na programme wa Baraka1 TV.
Ndio.
Kwa hiyo hapana, alidétourner, inabidi afate njia ya sheria.
Alidétourner,
Kwa hiyo ni hivyo bwana. Mambo amekuwa ni mengi kwa upande wa Mutamba na Privao na mengine bo tutaenda kufuatilia.
Kulitokea nini? Bureau ya ANR ilichoma moto.
Ndio.
Bureau ya ANR, service ya renseignement ya Congo.
Ale renseignement kivipi?
Hii story hapa mtu
Eske watu kwanza wanajua maana ANR Mkongo? ANR ni bureau yenye inakuwaka direct na maison ya présidence.
alinitumia anasema leo 11, si leo.
Ndio, ndio, ndio.
Leo le 11, leo 7h.
Ndio. Ndio.
Incendie criminel a visé le bureau abritant les services de la ANR et renseignement militaire, communément appelé bureau D, mu agglomération ya Butuhe, chef lieu ya groupement ya Malio, mu chefferie ya Bashu.
Ndio. Ndio.
Bashu ni territoire gani? Tone hii itakuwa iko makabare kabare huko eh?
Ndio, maeneo ya Kabare.
Maeneo ya Kabare. Sasa nini kitokea? Agent wa ANR alikuwa asubuhi kufungula ofisi, akakaa mle ndani, baadaye akatoka kidogo kwenda kama kwenda kufanya nini, kama kupata chupa ile tu, kutoka 30 minutes bureau moshi inaanza waka.
Ndio.
Batu ambe ANR bureau inawaka moto. Kukia rudie bureau yote moto zote.
Documents zinalungula.
Nani mwenye aliwasha moto? Wanasema inasemekana kuko bamwizi benye habajulikani balikuya bakawasha moto bureau ya ANR.
Ndio. Eske pourquoi waliwasha?
Ndio.
Isepeki walikuwa na madossier mule wakapenda wazilunguzie mle. Juu wanayo kama mna mtu hata
Basi bila shaka tu bureau ya ANR kuchoma moto ya na bureau D ya armée.
na hiyo yote nakushaka inakuwa ni disponibilité ya ba agent kukoto kwa mabiro. Juu hiyo voir même hata hapa Uvira kuko mabiro kutachaka ni agent de l'État anafika tu sete na signer présence entre na anatendea yake anajikalia anachunga mwisho wa mwezi anapata 1 million de francs congolais yake.
Tena selo hii alikuwa ni yeye peke.
Ndio.
Alifika alifungula bureau, akafanya kama afanya mle ndani, kisha akatoka, akaacha bureau wazi, akajideplace kwenda kwa nafasi moja hivi, ndio anaambia wale moto unawaka, kwa kuta hiyo inaenda.
Aliacha wazi.
Paul Kagame amekuwa na remplaçant wake, endapo itatokea shida yoyote kwake, nafasi yake inachukuliwa na James Kabarebe.
Lisemalo liko na kama liko njiani, maana yake kuna jambo yenye wanawaza juu yako.
Mais selo katiba haiko hivyo.
Ndio.
Katiba ya Rwanda haiprévoir James Kabarebe, mais ina prévoir premier ministre.
Sikia, unadhani kwamba kwa Kagame ya katiba vinakuwaka? Yeye mwenyewe ndio katiba.
Kisha sasa kuna mtu mmoja
Juu voir même condition ya population inakuwa iko mule. Kagame ashaka ambia population malgré muko mnapita mu difficulté musipimake kudénoncer.
yeye ndo katiba, yeye ndo sheria. Niko na mtu mmoja mu groupe mmoja hivi tuko sasa nituma hii habari, anasema aseme omweke Rwanda ishaweka déjà dauphin wa Kagame, mais Tshilombo yeye anaweka nani? Mimi nikamreponda nikamwambia Kagame iko na miaka ngapi ku pouvoir na Tshilombo iko na miaka ngapi?
Ndio jambo la kujiuliza sasa hivi. Kagame ni leo.
Ifuka Tshilombo naye afanye miaka yenye Kagame alifanya, kisha naye ndo aweke dauphin, inatia mjadala.
Kagame alianza tangu zama za Mobutu.
Kagame aliingia ku pouvoir mu 19 1998.
98 ndio.
Walichukua pouvoir 1994, akakuwa iko vice president.
Ndio.
Baadaye vice ya 94 akakuwa iko vice president ti 94, 95, 96, 96, 97 hivi, 96 kama sikosei. Ah, no, 96 kama sikosei. Mwenye atakumbuka atatuambia kama sikosei.
Mais mu 96 ndio alipita 96 ya massacre.
Yeah, 96 ndo vita sasa ya Congo ikaanza.
Na watu wake. Ndio.
Mais hivyo balianza avant, 2 ans avant alikuwa iko ni vice president. Bon, venye vilitokea huko ndo hivyo. Kwa hiyo iko na miaka mingi, na asiye pia Tshilombo anaweza kufanya hii miaka yote, kisha baadaye ataprépare mwenye atamkomboa. Nafikiri tuishie pale.
Ndio, niseme kwamba na ingine ni kuhusu mouvement mpya ya wazalendo ambayo ilikuwa créé maeneo ya Beni.
Beni.
Ndio, ni groupe ya wazalendo, lakini sasa kenye kimenishangaza ni groupe ambayo iko na mafamiliarité. Il se peut kwa habari zenye ziko ni honorable mmoja mwenye aliambia mdogo wake afungule ile mouvement ya wazalendo. Pourquoi nasema hiyo ni kufuatana na utafiti wangu ambao nilifanya juu malettres zishazunguruka kwenye mitandao, ile mabarua communiqué ya information ya kuinformer mabureau za l'État. Mais ukiangalia sasa mwenye anasigner kwa hiyo document ni jina yake Kambale, na ukiangalia hiyo Kambale nyingine kuna kwa mwingine honorable anaitwa honorable Kambale. Mwenye anasigner pale majina mbili, umoya anaitwa ni Kambale Kitambala, ndio président mouvement, Na adjoint wake commandant mouvement ni JKK drapeau rouge, ndio walipiga signature. Lakini sasa ukiangalia sasa huku mbele juu ni papier mbili. Papier ya kwanza banaandika note, ilikuwa ni objet information ya existence ya hiyo mouvement. Ni mouvement ambayo inaitwa Mouvement d'autodéfense actualisé pour la libération de Beni, Mouvement MAAEIB.
Beni. Bo, nafikiri kuhusiana na hii mouvement hiyo tuiweke, tutaijadili kesho. Juu muda hapa unaenda. Nimeisoma hiyo, inaonekana inaenda kikabila kabila hivi na kuna masharti pia ya mouvement. Serikali imetoa masharti ya kwamba kila mouvement yote ya autodefense itapita ku contrôle physique iko individuel, sawa sawa na gisi batafanya ba M23. Bo, tutanani majira ya saa 12.